Waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii, sekta yetu imeathirika sehemu kubwa sana. Mimi nimepewa dhamana ya kusimamia, kumsaidia rais kwenye maeneo tuseme kama kwenye taasisi kama nne kubwa. Taasisi ya kwanza ni TANAPA ambayo inashughulika na mambo ya uhifadhi na mambo ya utalii. Tuna Ngorongoro, tuna TFS, lakini tuna TAWA. Hizi zote zinasimamia hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Lakini mapori hayo ya akiba wateja wake wakubwa zaidi ya asilimia 98 ni kutoka nje ya nchi. Sasa kuwepo kwa corona virus na COVID-19 kumesababisha mashirika ya ndege kuto kufanya kazi duniani, hata shirika letu la ndege kuto kuenda nje ya nchi. Kwa hiyo hatuna wageni wanaotoka nje ya nchi kuja Tanzania, kwa sababu biashara ya utalii ni biashara ya kusafiri, ni biashara ambayo watu wanatoka nchi mbalimbali kuja Tanzania, hakuna ndege zinakuja. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuanzia mwezi wa 4 mwanzoni, kwa kweli tume experience kutokuwepo kwa watalii kabisa katika maeneo mbalimbali nchini, zikiwemo hoteli zingine kufungwa, kubaki na wafanya usafi, kubaki na wahudumu wawili kutoka watu 150. Lakini pia tume experience geti kwa siku yanapita magari ya Watanzania peke yake ambayo yanatoka mkoa wa Mara kuja Arusha au labda yanapita kwenye hifadhi mbalimbali, lakini hakuna wageni. Kwa hiyo athari ni kubwa kwenye hoteli, kwenye traditional utalii wa kawaida wa mbugani, athari ni kubwa sana.
Na pengine mmejipangaje, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema tuendelee kupiga kazi lakini watu wakiwa wanajikinga. Pengine mmejipangaje sasa kama wizara?
Kama wizara, kwanza niseme tulipoliona hili mapema kabisa tulianza kuchukua tahadhari. Na hivi karibuni tumefanya kikao kikubwa na wadau wetu wa utalii, tumeweka mikakati. Moja mkakati wa kwanza ni kuweka recovery plan, tunarudije kwenye utalii. Kwa sababu baada ya kufunguliwa sasa kwa safari za anga na utalii duniani, tutaanza kugombania wale walio tayari, kwa sababu lazima kuna watu walikuwa wamebook kuja Tanzania wamekufa, kuna benki zilizokuwa zimewakopesha zimefilisika, tutaanza kugombania. Sasa tulichokifanya sisi ni kutengeneza recovery plan ambayo ndani yake tumeunda kamati maalum ya wadau na sisi itakayofanya mawasiliano kupendekeza vitu gani vya haraka tuvifanye. Lakini moja ya vitu ambavyo tumeviona ni kufanya communication ya kutosha, kufanya matangazo ya kutosha kwenda kwenye nchi ambazo tutaziona ni priority. Duniani hapa watalii wakubwa wanatoka Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Italy, na sasa hivi tunaenda China. Huko ndiko kunakotoka watalii wengi. Kwa hiyo tunataka tuone tunawekeza zaidi katika maeneo hayo, lakini tunatengeneza bei zetu kuwa competitive, zishindane na majirani zetu. Lakini tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaweka standard procedures ambazo zitalazimika kufuatwa na kila anayetaka kuja Tanzania, ikiwemo yeye mwenyewe kutoka kule anakotoka kuja na certificate inaonyesha kwamba hana maambukizi, na akifika hapa awe tayari kuchukuliwa sample kwenda kupimwa, na siku anaondoka atachukua sample kisha kwamba tumemwacha akiwa salama. Lakini tumetoa maelekezo pia hoteli zetu na tour operators wetu watalazimika kufanya hivyo hivyo, kuwapima watumishi wao kila mara na kupata certificate, lakini kuwadhea na procedure na taratibu na maelekezo ya wizara namna ya kutunza usafi na kuhudumia wageni, ikiwemo kupunguza idadi ya wageni kwenye restaurant na kwenye magari. Kwa haya maelekezo kwa ujumla wake tumeyaweka sasa kwenye utekelezaji, lakini tumeendelea kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba sasa taarifa za maendeleo ya maambukizi na udhibiti zinaendelea kutolewa ili kujenga imani na wenzetu walioko kule nje, kwa sababu sisi ndani tuko salama, lakini kuna watu mitandao na vyombo vya habari huko nje vinatoa taarifa kwamba tuna hali mbaya sana, jambo ambalo sio la kweli. Nafikiri nyinyi mko Dodoma hapa mnaona mtu yuko nchi fulani jana anaandika Dodoma kuna watu 50 wameanguka barabarani wamekufa. Hakuna mtu aliyeanguka amekufa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Tanzania tuko vizuri zaidi kuliko hata hizo nchi ambazo zimeendelea sana kisayansi, kwa sababu tulitoa elimu mapema na wananchi wetu wanazingatia masharti.
Sawa, naomba nikurudishe nyuma.